Tunaona leo Mungu ndiye alipangia sisi, au nyinyi ndiye alipanga? Nyinyi ndiye alipanga? Mungu ndiye alipanga. Mimi nataka kujaribu ni watu wakubwa wazee kwanza, ndio tujaribu kwa wamama, tujue mafunzo ya leo, kila mtu napata nini ndani yake, au wewe unaona nini ndani yako. Na mimi naweza sema maneno mwenyewe peke yake, ati mimi iko na maneno nasikia mzuri. Kabla mimi hajaonyesha wewe sema ni nani? Moja, mwingine mbili, kuja mbele yako. Maana mimi nasapata watu wanatega sikio, kuja tu wewe, hapana wewe, si yule pia aliinua mkono. Si kila mtu unasikia mwenyewe, au mwingine ndio naingiza maneno ndani yako. Katu, wewe ulisikia nini leo muhimu kabisa? Nasaidia wewe tena nabadilisha wewe.
Mimi nimesikia maneno ya rehema na neema. Nimeongea Kiswahili siku mingi, na kumbe sijajua kufafanua na kuweka line. Leo nimesikia rehema
Unaona wewe iko pande gani kwa Kiswahili hiyo?
kwa Kiswahili hiyo.
Yako mwenyewe kama naangalia neno naingia kwa moyo yako, unaona wewe iko pande gani?
Mimi nilikuwa nje kwa hii neema, hii nilikuwa nje kabisa, na leo ndio nimekubali nilikuwa nje, na hata saa ile neema inakuja ndio nimesikia leo
Wewe ulikuwa nje, unakubali? Ulikuwa nje. Ni leo unajua wewe ni mwenye dhambi kabisa, tena ukweli wewe bado jua sana.
kabisa. Niko nyuma.
Pige mkono. Ile dhambi yako.
Asante David.
Yes.
Mimi nilikuwa nyuma ya kusema ya kwamba nimesikia neno kwa mnenaji wa siku ya leo. Mtu ukiwa wewe ndio mkubwa katika boma, wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu, kama mimi ni mkubwa. Sasa nimepata neno leo, mimi ni mali ya Bwana, sio mwenye boma.
Kila siku wewe unafikiri unasimama kama nani?
Mimi nasimamanga kama ndume ya boma.
Kama dume tu mwenye kupigana na watu. Wewe ni mbaya.
Mimi ni mubaya.
Naweza kuokoka leo, naweza kubadilisha yeye.
Naweza kuokoka, naweza kupatilia.
Pige mkono. Hiyo ni yake. Namna wapi mwingine? Mimi si kusema ni wewe. Wapi mwingine nasikia maneno kama wawili wale. Yako ni gani? Bwana ingia kwa yao hiyo tu. Maana neno alikuwa mingi hapa. Ni nyingine ya kusaidia mwingine tena.
Yangu ni kuelewa jinsi naweza kaa na mapasta na kurudi nyuma kujua nitamkomboa namna gani atoke kwa dhambi na nisiwe mkali. Hiyo ndio yangu ambayo nitoka na nisiwe mkali kwa pasta ama kwa county bishop, nijue mimi ni mtu wa kuregeza watu kwa laini.
Yes. Kila siku wewe unafanyaga namna gani?
Na kasirikana. Hapo
Kila siku wewe unakasirikana.
mimi akasirika tena mimi nakuwa mkali.
Tena nakuwa mkali. Unajua wewe si kuhani kamili.
Si ndio nimejua kwa nimegundua mimi sikuwa kwa.
Leo unagundua. Pigia mkono. Ni sawa. Wacha tujaribu wa mama. Unasikia wazee unazungumza. Saa ingine mimi utasema tu wewe unasikia nini? Alafu mimi utagundua kumbe wewe ulikuwa na sisi hapa au wewe uko nje. Nani amesikia maneno naweza kusema kwa mama? Baada yako kabisa. Maneno najenga wewe na kuwa mpya. Moja, wengine asikii. Simama tu mama. Wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu, maana leo hii ni siku nyingine. Sema yako. Ulisikia nini? Sema kwa sauti maana sikio yangu iko chini siku hizi.
Nilisikia neno sisi wa mama, mzee akipotelea nje ama akigafilika kwa kosa, najifanya mimi ni mzuri na ni mwenye akili, kwa hivyo nakuwa mkali na kufuatisha maneno mengine ni kama ya kumdunisha jinsi asivyofaa. Kumbe katika hii hali ndio namzidisha kutoka nje.